Kwa nini Abdulaziz alilia? Sisi watoto wa kitaa tumeelewa machozi yake. Mnamo Oktoba mwaka 2022, Alwatan Abdulaziz alijiunga na mabingwa wa soka la Tanzania kama mtangazaji kinara wa Yanga TV. Lakini kabla ya Alwatan kujiunga na Yanga, kuna mtu mmoja alimwamini. Mtu huyu alitumwa na Mungu kumuona na kumtoa mpenja ahadi kwa wananchi.
Ali ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kama mlenda kwenye
Mtu huyu alimtaja Alwatan pahala ambako hakuwepo, akamtaja mbele ya Harris na GSM, akamtetea. Pengine mabosi walikuwa na watu wao, lakini mtu huyu alisema namtaka Alwatan. Akawaaminisha mabosi wa klabu kubwa Tanzania na kujivika mabomu kuwa mpeni kazi kijana huyu mdogo, atainua Yanga kwenye namba za mtandaoni. Alimwamini peke yake. Kilichofuata ni historia. Mtu yule aliitwa Ali Kamwe.
Jina langu linaitwa miongoni mwa watu ambao nisipowashukuru nitakosa sana. Ali ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kama mlenda kwenye ugali unaoingia kinywani. Amerahisisha sana mambo yangu, mchakato wangu wa kuja hapa. Ali ni mtu ambaye tangu siku ya kwanza ananiona ananiambia, "Alwatan, una kitu na hiki kitu kinahitaji push. Mimi nitakusaidia kukupush kwa namna moja au nyingine, mambo yatakuwa sawa." Bila shaka nadhani hata Yanga walipokuwa wakihitaji mtu wa kuja kufanya na kazi nafasi hii, sina shaka Ali alilitaja jina langu. Sina shaka, sina uhakika, lakini kwa sababu Ali tumewahi kuongea mara nyingi, ananiambia una kitu pia natamani tufanye kazi siku moja, basi na imani Ali alichagua jina langu. Namshukuru sana bosi wangu wa sasa hivi Ali Kamwe, lakini sitokuwa na fadhila nisipowashukuru viongozi.
Ali hakuwa na undugu wowote na Alwatan, lakini Ali aliamini Alwatan ana uwezo mkubwa, anahitaji pahala pakubwa zaidi ili wananchi wafurahie mahojiano. Kuna watu wengi Ali anawafahamu. Kwa nini alimpa nafasi Alwatan? Jibu ni moja tu, aliamini katika yeye. Ni kama Jose Mourinho alivyomwamini Didier Drogba, ndivyo Ali aliweka imani kwa Kipanduka. Ni lini Abdulaziz aliwaza kufanya kazi kwenye klabu kubwa kama Yanga? Ni lini Alwatan aliamini ataishi katika maisha anayoishi hivi sasa? Lakini mtu mmoja ameyatimiza yote. Utamlipa nini mtu huyu? Furaha ya Abdulaziz ni kutomwangusha Ali, na tabasamu la Ali lina maana kubwa kwa Abdulaziz. Kila alipomwangalia Ali akiwa ndani ya suti na furaha, moyo wake ulisema, bila ya huyu ingekuwaje? Imani ya Ali ilibadilisha maisha ya kila kitu. Mwacheni Abdulaziz aliye yule shujaa wake aliyempambania na kufika hapa katika mafanikio makubwa ndani ya klabu ya soka ya wananchi. Ana furaha. Furaha ya Ali ni furaha ya Abdulaziz. Mimi ni Steve Champion.